Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zilizogonga vichwa vya habari hii leo. Muungano wa vijana kutoka matabaka mbalimbali hapa Nairobi umeanzisha kampeni ya kuhamasisha vijana kuhusu mswada wa BBI. Wamesisitiza kuwa upo umuhimu kupitisha mswada huo, wakisema wameridhika na yaliyomo kwa vijana.
Just to join other Kenyans in pushing for the referendum, and we also want to take this opportunity to affirm our resolute support for the process that is being championed by His Excellency President Uhuru Kenyatta and the Right Honorable Raila Odinga. As young people also, we shall diligently and urgently undertake all our civic duty of sensitization and carrying out public awareness and educating the public on the benefits of the proposed Constitution of Kenya Amendment Bill 2020.
The youth and the majority leader of both houses, the National Assembly, the Senate, we are going to come up with resolutions on how we are supposed to see our MPs pass this bill.
As the youths and as women, we know very well that with the coming of BBI, we stand an opportunity to sit on the table, to be on the menu and make decisions. For instance, with the coming of the when we pass BBI, we are very assured that young people stand the opportunity of even becoming deputy governors.
Na muungano wa wanabodaboda nchini umesema kwamba uko tayari kudumisha usalama katika sekta hiyo ili kuipa sekta hiyo picha nzuri katika jamii. Hayo yamesemwa wakati wa kumuidhinisha mwenyekiti mpya Thomas Lesati aliyeahidi kuongoza kwa sera zinazolenga kuleta sura mpya kwenye sekta hiyo uchukuzi wa umma mjini na mashinani.
Tuko mahali hapa siku ya leo ni kwa ajili ya kutengeneza mikakati yetu ya umbrella, kwa sababu tunataka tutengeneze structure yetu ifike kule mashinani, bodaboda wote waingie kwa structure ambayo serikali pia itatambua, ndiposa kama kuna msaada wowote unakuja kutoka kwa serikali unakuwa channeled from the national up to the world level.
We are here to announce to the public and to our members that the elections that we conducted on date 16th of November, everything has been set on, the certificate is out, and we are here to endorse people now to go to the national level because we were elected at a county level. And I believe all people whom you can see here, we are here from different counties from the Republic of Kenya, and each and every person is representing his or her county to ensure that this program is running all over.
Watu ambaye wananunua motorbike, ukinunua motorbike make sure umekuja kuregister, ndio tukuwe na tofauti ya ule mtu ambaye amenunua motorbike kusnash masimu za watu na kuibia watu. Tukiendelea na hiyo njia, tutamaliza mambo ya kusema watu wa bodaboda na tunakiwa wakiwa accused na zile vitu ambaye sisi wenyewe hatufanyi. Sisi kama watu wa bodaboda, hao watu wako na magari, wako na magari zao kwa Uber, lakini bado yeye ana ride kwa sababu ni kasi anaipenda. Tunasikia watu wa bodaboda wanachoma magari. Hawa si watu ambaye wa bodaboda, ni mtu ambaye anaonekana amenunua bodaboda yake, ameenda kaa ni general pale na akanunua motorbike, na kwa sababu ile motorbike yake ajui kufanyia kazi ya kubebea watu, kazi yake ni ya uhalifu. Hiyo ndio unasikia public wanasema sisi watu wa bodaboda tunachoma magari. La,
Naam, basi mtazamaji, baada ya taarifa hizo tunaingia moja kwa moja katika mdahalo wetu hii leo, na kama nilivyokufahamisha hapo awali ni kwamba siku ya jana ulimwengu uliadhimisha siku ya wanyama pori na maudhui yalikuwa ni kusitishwa kwa biashara ya wanyama pori. Vile vile mtazamaji, nimekujuza kwamba nipo na jopo langu hii leo, niko naye Patrick Muinde, huyu ni daktari wa wanyama pori katika shirika la WAP, na pia nitakuwa naye Bwana Samson Lenjir kupitia mtandao wa Zoom. Huu ni soverea katika msitu wa Mau. Karibuni sana jopo langu kwenye jukwaa la KTN, tuzungumzie swala zima la wanyama pori. Tukiangazia idadi ya wanyama pori, tunaona kwamba imepungua kwa zaidi ya thuluthi mbili katika kipindi kisichopungua miaka 50. Bwana Patrick, nikianza nawe kama daktari wa wanyama pori, je, maslahi ya wanyama pori kufikia sasa yako vipi?
Ya kwanza ningependa kusema jana ilikuwa siku kubwa sana duniani.
Naam.
Ndio siku tunasherehekea wanyamapori duniani. Na pia tunatumia hiyo siku kuelimisha watu umuhimu wa hawa wanyamapori. Na venye umesema wamepunguka sana, kama venye unajua kuna wale washapotea kutoka kwa dunia kama dinosaur, vifaru weupe hawako sahi, na pia kuna wale wanatishiwa sana kupotea kama vile ndovu. Na sisi kama World Animal Protection tunafanya kazi na ushirikiano na serikali na pia watu kuhakikisha hii biashara ya wanapori imekoma, kwa sababu inasababisha sana upungufu wa wanyamapori msituni. So msimamo wetu ni kumaliza hii biashara ikiwe halali ama isikuwe halali, ili kuhakikisha wanyamapori tunaendelea kuwa nao, kwa sababu venye unajua huku kwetu Kenya na pia Afrika tunajulikana sana kwa sababu ya wanyamapori. Tunapata watalii wengi sana kuja kuona wanyamapori wakiwa msituni porini, na msimamo wetu ni kuhakikisha hao wanyamapori wanakaa huko, kwa sababu huko ndio wanapata haki yao ya kuishi venye wanapaswa kuishi. Na tunaomba serikali na kila mtu tushirikiane ili hiyo biashara tumalizane nayo.
Naam, Bwana Samson, Bwana Patrick amesema kwamba ni kweli idadi imeweza kupungua na hivi sasa wanyama wa pori ni wachache, lakini sijui niseme kama we mwenyewe unaishi na hawa wanyama pori kwa sababu upo katika msitu wa Mau na pale unakumbana nao ama unatangamana nao karibu kila siku. Je, maslahi yao yako vipi Bwana Samson?
Asante sana Frida. Ningependa kusema hivi kwamba kwanza kabisa jana ilikuwa ni siku ya muhimu sana duniani, hasa ikiangazia maneno ya uhifadhi wa wanyama, na kama shirika la WWF ambayo naifanyia kazi, kwanza shirika la WWF imesajiliwa nchini Kenya kama shirika la Kenya, so Wakenya wajivunie. Na ya muhimu zaidi ni kwamba WWF inafanya kazi kwenye misitu ya Mau na vile vile kwenye community conservancies ambaye sio ni mfano wa national parks ama reserves, na ile tuseme advantages ama the things that WWF imefanya ama community imefanya ni kwamba community conservancies imekuwa ni eneo bora ambayo imetengwa kuhifadhi wanyama wa pori. So tukisema ya kwamba wanyama wamepungua, ndio wanyama wamepungua, lakini wengine wamezidi kuwa wengi zaidi. Kwa mfano tukisema leo plain games wamekuwa wengi, ndio nakubaliana na daktari ya kwamba kuna wanyama wamepotea sana. Kwa mfano kwa eneo hii ya Mara tukisema umbwa mwitu sasa ni wachache mno. Wengi wao sasa wanapatikana ama wachache mno wanapatikana eneo ya Siana, Olderkesi towards Serengeti. La muhimu zaidi ni kwamba serikali ya Kenya na wafadhili wengine kwenye mashirika kama WWF na wengineo na communities wamekuja pamoja kwa kuangalia kwamba wameitenga sehemu kubwa hata kuliko National Reserve kwa sababu ya wanyamapori. Kwa mfano, eneo ambaye Wamaasai wametenga ni zaidi ya National Reserve ambaye ni 1510 square kilometers, which is a big area for wildlife. Lakini sisemi ya kwamba hawajapungua. Maybe kuna sababu nyingi ambayo imeifanya wanyama wapungue. Maneno ya settlement, maneno ya infrastructure development ni maybe ni baadhi tu ya vitu ambayo imechangia hizo wanyama kudidimia. Asante.
Naam, Bwana Samson, hapo umegusia kwamba kuna sababu nyingi ambazo zimesababisha wanyama hawa kupungua na tutakuwa tunaangazia sababu hizo kwa mwendo ambao si mrefu, lakini nikija kwako Patrick, wewe kama daktari, na tunazungumzia swala zima la maslahi ya wanyama wa pori, na vile vile katika maudhui ya mwaka huu tunaona kwamba jamii imehimizwa kuwalinda hawa wanyama pori. Je, sisi kama binadamu kweli tunaelewa? Kwa sababu mara nyingi unapata hata mimi nikienda katika mbuga ya wanyama unakutana kama na tumbili, unaanza kumpatia njugu, biskuti, lakini wale walinzi wanasema hawa si binadamu, acha kuwapatia njugu, acha kuwapatia biskuti. Je, kweli sisi tunaelewa kukaa vizuri na hawa wanyama?
Frida, ukweli vile umesema, sisi binadamu tumekaribiana sana vile tunakaa na wanyama.
Naam.
Hiyo ukaribu imekuwa karibu sana, na kama saa hii venye unajua Tuko msimu wa corona, dunia yote iko msimu wa corona, na wataalamu wanasema hii ugonjwa ilitoka katika soko soko ile wanyamapori wanauzwa, na hiyo ukaribiano ndio ugonjwa ulitoka kwa wanyama ikiingia kwa binadamu. Na kama venye nimesema, tukienda porini tunakaribiana sana na wanyama, tunapatia vitu kama biskuiti na vitu zinginezo. Na hiyo haifai kwa sababu hao wanyama kuna venye wamezoea chakula yao ya msituni na wanapata aina yote mingi ya chakula kutoka msituni. Na hiyo ukaribiano pia imeonekana ni hatari sana duniani kwa sababu sayansi imeonyesha karibu 70% ya magonjwa ile iko duniani sahii inatoka kwa wanyama. Na pia ukiangalia ile milipuko itakuja miaka ijao, asilimia karibu 75 itakuwa inatoka kwa wanyama pori. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi tunapaswa kutumia hii masomo ya COVID corona kuhakikisha hiyo uhusiano yetu na binadamu wa karibu na wanyama imepunguka. Pia unaona watu wengi sana wanachukua hao wanyama pori wanawapeleka kwa manyumba zao. Tumeona kama nyoka zinawekwa kwa manyumba, kama ndege kasuku zinawekwa kwa nyumba, kama simba, kama chui na wanyama aina zingine mingi sana wanawekwa kwa nyumba. Lakini sasa ukiweka hapo hawajazoea maisha ya nyumba, na juu hawajazoea maisha ya nyumba wanapata stress, na hapo ndio wanapata wanaanza kushed pathogens. Alafu wakished hizo pathogens ndio unapata zinaingia kwa binadamu. Kwa hivyo hizo ndizo vitu kama sisi kama shirika ya World Animal Protection ndizo tunajaribu kuongea na watu waache practices kama hizo na wajue wanyamapori wanapaswa kulindwa wakiwa porini, na tukue tunaenda kuwaona huko porini, si kuwaleta kwa boma zetu.
Kwa hivyo daktari, kwa ufupi unajaribu kusema kwamba wanyama wa pori ni adui kwa binadamu.
Si adui kwa binadamu, ni sisi venye tunahusiana nao.
Ehe.
Sisi tunajiweka kwa hatari tukikaribia nao wanyama. Tukiweka karibu na sisi wako na magonjwa zao, na hizo magonjwa zinaweza mutate. Sijui kwa Kiswahili mutate tunaweza itaje. Zikimutate ndio zinaweza ingia kwa sisi binadamu. Na kama venye nimesema hapo awali, 70% za magonjwa zile ziko sahihi ni zoonotic. Zoonotic inamaanisha zile magonjwa zinatoka kwa wanyama kuingia kwa binadamu. Na milipuko ile tunatarajia kukuja miaka ijao, 75% itakuwa inatoka kwa wanyamapori. Na hiyo ndio sababu tunasema hiyo uhusiano yetu na wanyamapori tunapaswa kuachana nao na turudi zamani venye tulikuwa tunajua wanyamapori na ni wanyama porini na si wanyama wa kuweka katika nyumba zetu.
Jamani, hayo ni mafunzo ambayo hatukuwa tunajua, kwa sababu binadamu sisi tunataka sana kujiingiza katika maisha ya wanyamapori. Ndiposa vile daktari umesema hata nyoka tunawafuga nyumbani na pia vile vile ndege. Lakini nikija kwako Bwana Samson, haswa ukiwa katika msitu ama mbuga ya Mara, taswira yako kuhusiana na uwindaji haramu ni ipi? Kwa sababu uwindaji haramu umeonekana kama ndio tatizo kubwa kabisa ambapo hawa wanyama wanazidi kupungua. Taswira ikoje kufikia sasa?
Nafikiri kwa hivi sasa tunaweza sema ya kwamba uwindaji wa haramu wa wanyamapori imepungua kwa asili kubwa sana kulinganisha na miaka ambayo imepita. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu local communities ama wenyewe ambayo wanaishi karibu na hizi mbuga za wanyama wamewezeshwa na serikali kuu kupata nafasi ya kuconserve ama kuhifadhi wanyama. Sasa hivi kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tukilinganisha eneo la Masai Mara ambayo ni mraba wa kilomita 1510 na zile conservancies ambayo Wamasai wenyewe wametenga kwa sababu ya wanyama ni kubwa ama the same, tuseme zimekuwa sawa sawa. So unaweza ona ya kwamba watu wameanza kuangalia uhifadhi wa wanyama ni muhimu kwa sababu inaleta alternative livelihoods ama riziki ya kawaida. So nasema uwindaji umeenda chini kwa sababu ya hiyo, na sababu nyingine ni kwamba watu wameelimishwa namna ya kuboresha uhifadhi na kupata I think, I mean revenue sharing or something like that.
So naweza sema hivyo.
Daktari, unakubaliana na Bwana Samson kwamba watu wameelimishwa?
Watu waelimishwa, na hiyo ndio kazi tunaendelea kufanya na shirika zingine kaa hiyo yao, kwa sababu tumeona that illegal trade sana sana ukiangalia Afrika, juu kazi yetu yote kazi tunafanya Afrika yote, kuna zile eneo hiyo uwindaji haramu inaenezwa na majangili na au majangili ni lazima uite serikali kuja pamoja na pia local community yenye iko hapo. So tunajaribu kuelimisha watu kwa nini hii uuzaji wa nyama, hii illegal trade, hiyo biashara yote kwa nini tunapaswa kukomesha.
Kuna jamaa fulani ambaye alimuuliza katika mtandao wa kijamii akasema kwamba mwaka jana korona ilitua ghafla nchini na vile vile tukaona kwamba uwindaji haramu mwaka jana hatujahesabu lolote kuhusiana na uwindaji haramu. Je, ina maana kwamba watalii ambao wanaingia humu nchini kuja kuzuru wanyama labda wao ndo wanashinikiza hili swala la uwindaji haramu, daktari?
Okay, siwezi sema hivyo kwa sababu utalii ni eneo kubwa ile tunafaidika kama serikali. Na venye umesema uwindaji umepunguka hii wakati wa corona, hii msimu wa corona.
Msimu wa korona.
Kuna zile area zimepunguka, lakini kuna area zingine za hii dunia imeongezeka kwa sababu venye unajua kuna watu walipoteza kazi wakaenda manyumbani na hawakuwa na namna ingine ya kuendelea kuishi, wakajiingiza kwa vitu mbaya kama hizo uwindaji wa wanyama haramu. Kwa hivyo hiyo yote kusema ni kwamba siku kaa hii ya jana ya World Wildlife Day ndio tutatumia kuelimisha watu, communities na pia serikali kuambia wangeuze sheria zile zinaruhusu biashara ya wanyamapori, kwa sababu kuweka biashara ya wanyamapori ndio pia unapata watu wengine wanajiweka kwa hiyo biashara haramu kwa sababu wanajua already kuna soko. Yeah.
Tutakuwa tunazungumzia swala zima la biashara ya wanyamapori, mtazamaji, lakini kumbuka kwamba hii leo tunaangazia swala zima tu la maslahi ya wanyamapori, na vile vile nakusihi uzidi kuzungumza nasi katika mtandao wetu wa kijamii at KTN News, at Mwaka Frida, hashtag ikiwa ni jukwaa la KTN. Mtazamaji, niruhusu tu nichukue mapumziko mafupi, nikirudi itakuwa tunazamia swala hili kwa undani. Usiende mbali.